Kutoka kwa Ahmad Saleh kutoka Mombasa na Zanzibar, pia anaishi nadhani kote kote.
Ndio.
Salamu alaikum. Swali kwa the lawyer, kwa mujibu wa sheria za ushirika wa kujilinda baina ya nchi kama walivyoungana Pakistan, Saudi Arabia na Turkey, je, Iran ikishambulia base ya kijeshi ya Marekani iliyopo Saudi Arabia atahesabika kuishambulia Saudi Arabia? Na mwisho kabisa, kaka Sky na Henry na Ali, karibuni Zanzibar pia.
Asante sana kwa kutukaribisha Zanzibar, tutafika. Sasa kuhusiana na hayo makubaliano walioyafanya ni makubaliano ambayo hata China pamoja na Irani wana makubaliano ya strategy. Tunafahamu pia Irani na Urusi wana makubaliano. Unajua ishu ya nchi kuvamia au wale kuja kumsaidia moja kwa moja itategemea na mambo mengi sana, lakini hawajafikia kwenye hatua hiyo, ila ni kama wanatengeneza mazingira ambayo kwa Saudia wanaona kabisa kutegemea mwamvuli wa ulinzi wa Marekani peke yake haifai. Kwa hiyo wanajitanua, wanatafuta protection kupitia nchi nyingine, kwa sababu Pakistani ni nuclear power, wana nuclear. Uturuki ni nchi yenye jeshi kubwa zaidi NATO kule, ukiondoa Marekani wao ndio nchi kubwa ina jeshi kubwa, na pia wako vizuri kwenye eneo hilo kwa maana ya silaha pamoja na idadi ya vikosi. Kwa hiyo Saudia anachokifanya pengine anatengeneza mazingira ambayo itapunguza ile hali ya Irani, lakini Irani kushambulia kambi za Marekani zilizo kule, sidhani kama ataacha eti kwa sababu wao wameingia makubaliano na Pakistani pamoja na Uturuki. By the way, tunatakiwa tujue kwamba Pakistani na Saudia walishakuwa na makubaliano kwa muda mrefu tu. Sasa kwa nini Pakistani hawajaingilia hapo katikati? Kuna vitu vingine vinapaswa, yani sio vyepesi tu watu kuingia kuanza kupigana, kwa sababu huyo huyo Irani ana mahusiano mazuri na Pakistani, huyo huyo ana mahusiano mazuri pia na Uturuki. Wanajaribu kumaintain hayo mahusiano, lakini tu unafungua channels ambazo zinaweza zikaongeza pressure kwa mwenzio au kwa upande wa pili ili kupunguza ile hali ya msuguano zaidi. Lakini Irani kusema wataacha kuzishambulia hizo kambi za Marekani ambazo wao wanasema kwamba zinatumika kusababisha madhara kwao, ni ngumu sana kwa Irani kuacha. Na tunatakiwa tujue kama Irani ana uwezo wa kuvimbiana na Israeli na Marekani, kweli Irani ataiogopa Uturuki na Pakistani? Ni kitu ambacho iko wazi, ni ngumu na lakini kuna sehemu hizi nchi zinaingiliana kwa maslahi. Waturuki wana wasiwasi na Wakurdi ambao Wakurdi kokote waliko Waturuki wanakuwa wana wasiwasi nao. Kuna Wakurdi wako Iraq, lakini vile vile siasa za Syria kule kuna makundi ambayo Irani pia wana ushawishi. Kwa hiyo wamekuwa wakishirikiana kwa sehemu fulani kupunguza tension ya wao kuweza kufanyaje kuingia kwenye confrontation au kwenye msuguano wa moja kwa moja. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa sawa na kusema hizo nchi labda Pakistani wakitokea na India wana mgogoro basi pengine Saudia wataenda kushambulia moja kwa moja India, ni ngumu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo wakati mwingine watu mgogoro wanaamua kucharacterize kwamba ni wewe na huyo, lakini wanaweza wakahusika tu kwenye kuhakikisha mgogoro ule hauleti madhara makubwa zaidi kwao kwa njia za kidiplomasia na vitu kama hivyo, lakini kusababisha vita ya moja kwa moja ni jambo ambalo sio jepesi sana